Kubwa zaidi tuwe na subira tu, kila kitu Mwenyezi Mungu alichokipanga ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo tuwe tu na subira, kwa vile serikali kama ninavyoona kwamba Rais aliamua kabisa kuweka nguvu ya kutosha kuhakikisha kila Mtanzania aliyoathirika anaweza kupata huduma kwa kadiri uwezo Mwenyezi Mungu alivyomjalia Mheshimiwa Rais kuhangaikia hilo. Basi tuwe na subira kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha mpito kigumu tukabiliane nacho kwa kadiri ilivyo. Nilikuja tu kuwasalimia hapa sababu nina zoezi la kutembelea maeneo mengine, kwa sababu nina watu wangu wa NEMC ambao wao kazi yao kuangalia tathmini ya athari ya kimazingira maeneo mbalimbali, na hivi inaonekana kuna baadhi ya miundo mingine iliyoharibika, kwa mfano upande wa soko, wapi soko lijengwe, wapi viwanja, wapi nini, na kuangalia kwamba je, kama kuenda singine hali ilivyo na wataalamu wengine wa miamba na nini wanavyofanya tathmini kwamba kama sehemu gani inafaa bado kuishi, sehemu gani haifai kuishi. Kwa hiyo ni kazi yetu yote kwa ujumla kuhakikisha serikali, wananchi wanakaa katika mikono salama. Kwa hiyo nimekuja kuwasalimia tu ndugu zangu. Ila nitawaomba, nimekuja na vifaa vya kwangu mwenyewe binafsi ninavyovitumia mimi na familia yangu. Wale watu wawili watatu tutaweza kuvipata, nitaomba tubadilishane hivyo hivyo. Nimeamka leo asubuhi sasa nakuja huku, basi hata kama nina shati langu nilikuwa navaa, basi avae mtu mwingine ambao wa hapa, hata wakiwa wawili watatu, niwaombe hiyo mridhie kwa ile itawezekana.